Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ya uchimbaji visima 25. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa uchimbaji visima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe andaa suti kwa ajili ya kupokea mtambo. Eneo la pili, si maeneo yote tutakapochimba visima tutapata maji. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha juu ya ununuzi wa mitambo kwa ajili ya mabwawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumenunua seti 5, itakuwa kikanda. Tujipange. Maeneo ambayo yanahitaji mabawa, basi wataalamu wetu waanze kuandaa feasibility study, waanze kufanya design. Mitambo inapoingia, sisi tuwe miongoni mwa wanufaika wa kwanza juu ya ujenzi wa mabwawa ili wananchi wetu waendelee kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mwisho ni mshukuru Mheshimiwa Rais, tumepata bilioni 190. Tunakwenda kuyatoa maji ya mto Pangani, yanaenda Korogwe, yanaenda Handeni, yanaenda Muheza, yanaenda Pangani. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Leo mradi mwingine mkubwa uko hapa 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 Mkinga, sio jambo jepesi. Kilindi, eneo ambalo hata ukichimba maji tulikuwa tuna changamoto. Sasa tumepata chanzo kikubwa mto Kweduguluma. Tumekushatoa kibali kwa ajili ya kuendelea ujenzi wa mradi ule. Mheshimiwa, wizara yetu ya maji ilikuwa wizara ya kero na lawama. Hapa zimeliwa kiasi gani, hapa sijui zimeliwa nini. Wizara ya maji haijaajiri vibaka. Wizara ya maji imeajiri wataalamu wenye sifa, wenye weledi. Lazima msimamie weledi. Mhandisi wa maji lazima uhakikishe faraja yako watu wapate maji. Sio waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu atoke Dodoma eti ndo akwambie hapa hili bomba umewekaje? Hapana. Niwaombe sana mfanye kazi. Sisi viongozi wenu tunawapenda, tunawapenda sana, lakini mapenzi yetu kwenye kazi. Fanyeni kazi. Na Tanga mpo vizuri sana, mimi niwapongeze sana. Mnafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi juu ya utendaji wenu wa kazi. Mheshimiwa mbunge, kwa mara nyingine nikupongeze sana sana sana. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako wewe ni kutibu wagonjwa, ndio jukumu lako mahususi. Lakini kuna wagonjwa wa dharura. Mkinga ni eneo la dharura, tutahakikisha tunafanya kazi hii kwa haraka.